Chemsha Bongo ya siku ya leo mimi nimeweza kuletea mzazi akizungumza na mwanawe. Nimekaa sana nikafikiria kutokea jana mzazi anaponena na mwanawe sasa pale hivi, hata ndio maana kibao hiki nimekuchezea katika hatua ya mwanzo ili niweze kukuletea sasa Chemsha Bongo vizuri. Hapa hivi kwenye wimbo unasikia kwamba asema kwamba msijihusishe na vitina. Huyu ni mzazi anazungumza pale kwenye wimbo, anasema msijihusishe na vitina. Bahati, kila mtu ana bahati yake. Haya ndio maneno ambayo hata mama yangu mzazi akapumzike na amani jamani. Queen Elizabeth Endesha General alikuwa anasema bwana, kila mtu ana bahati yake. Ya, kila mtu ana bahati yake. Msikate tamaa. Katika hatua alikuwa msikate tamaa. Yaani vitu ambavyo mnahitaji chini ya jua, our Father, our God, Mungu wetu atapatiana, anakuja, yuko barabarani. Aliyembariki yule ana uwezo wa kuweza kukubariki na wewe. Riziki ni kwa Mungu. Ya, bora uhai, bora uzima. Ya, bora bora ni kitu cha maana Joseph. Ya, uzima ndio kitu cha maana. Alikuwa anapenda kuzungumzia swala la uzima. Uzima ni kitu cha maana sana. Ya, japo kapumzika, lakini maneno hayo nikiyasikia kila wakati kwamba uzima, yani ukiwa na uzima unaweza kufanya chochote chini ya ardhi. Mfanye kazi pamoja, matokeo mtayaona. Hayo ni maneno ambayo mzazi anawashauri wanawe. Ya mwatula muda mwaye mundimu ni bosi mlitoka kwa hii tumbo yangu nyinyi wote. Yaani mpasuko usiweze kuwepo. Atakayeinuka na mpasuko, yeye ndiye atakuwa ameenda kinyume na masharti na sheria ya boma hili. Yaani ni vitu ambavyo alikuwa anazungumza, inakaa kama ni mzaa. Unaviona ni kama ni vitu ambavyo labda anapitisha tu muda wake, lakini alikuwa ananena. Maneno yake anazungumza hata wakati ambapo hayuko duniani, jamani. Ya? Sasa hivi leo hapa hivi leo mimi nakuletea sehemu ambayo inasema namna gani hapa. Sehemu ambayo ni Chemsha Bongo. Nimekaa nikawaza nikawazua kama mwanahabari. Kuna vitu ambavyo unakaa ukiwaza na kuwazua. Baba anazungumza na mwanawe na mwana anaelekea shule. Baba anasema hiki ndicho kinachoua ndoto ya wengi, mwanangu. Mwana anamuuliza kipi hicho baba, mbona sikuelewi? Ya, mbona sikuelewi? Katika ile cartoonist ambayo mimi naichora kama mwanahabari, huwa nachora vitu vingi tu na ndio ujumbe ambao unapita. Sasa hiki ndicho kinachoua ndoto ya wengi mwanangu. Kipi hicho baba yangu? Baba, mbona sikuelewi? Mwana haelewi. Kitu cha kwanza ni pombe. Kitu cha kwanza ni pombe, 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 pombe. Na ndio maana wazazi wangu walikuwa wanachukia sana mambo ya pombe kwenye boma. Na nashukuru sana hamna naye kunywa pombe, pombe, pombe. Kitu cha kwanza ni pombe. Pombe imeharibu hatima ya vijana wengi, hasa kwa kufuja pesa. Unapata mtu ana pesa nyingi tu kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Anaona sasa ni akinywa pombe ndiye anaonekana kajogoo fulani katika mji. Pombe, wengi wamefukuzwa kazi. Watu wameharibu kazi, destiny zao kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi, kunywa pombe. Pombe nyingi ni gharama. Unapata mtu anapata pesa, sasa yeye ndiye anaonekana sasa amekaa kwenye ile kiti ambacho ni cha mashuhuri, kimekaa juu. Yeah? Yeah? Sasa ndiye anataka kuonyesha wengine kwamba watakunywa hiyo pesa yako, watakunywa vizuri sana. Watakuita mheshimiwa, mwenyekiti, watakuita majina yote ambayo yamekuja. Pombe nyingi ni gharama. Kunywa pombe nyingi kuna kausha mifuko. Mfuko wako utakauka kwa sababu ya pombe. Pombe. Na ukieleza kwamba achana na pombe, anaanza kusema hapana, hata babu yangu alikunywa. Babu yangu wa babu yangu. Unaanza kutoa historia. Pombe itakausha mifuko yako. Kitu cha pili, wanawake. Wanawake ni mama zetu, ndio sikatai. Wanawake ni dada zetu, ndio sikatai. Bahati mbaya kuna viumbe wamefanya kiumbe huyu tumemuona hatari sana. Vijana wengi hatima zao zinafia kwenye mapaja ya wanawake. Zinafia kwenye mapaja ya wanawake. Hatima kubwa zinafia kwenye mapaja. Okay, ni starehe ya kwako, haina shida. Lakini usipokuwa makini sana katika eneo hilo, hatima yako inakufa ukiona na macho. Unainyonga mwenyewe ukiona na macho. Kitu cha kwamba kubeti. Namba 3, kitu ambacho kinaitwa kubeti. Yeah. Hii kitu ambacho kinaitwa kubeti.
Kwenye karne ya sasa watu wanabeti kiasi cha kusahau ndoto zao. Mtu anaamka kubeti, makaratasi yanakatakatwa mpaka analala pale usingizi, kwa sababu alikuwa anabeti. Pesa ambayo angetumia kwenye maeneo mengine ambayo yangempatia tija, yeye anataka utajiri wa shortcut. Utajiri wa shortcut haupo. Watu wanabeti kiasi cha kusahau ndoto zao. Wengi wanaamini betting itatimiza ndoto zao. Ukweli ni kwamba kidogo ambacho ungenunua nacho unga, ungenunua nacho silipasa, ungenunua nacho nacho kiatu, wanakuibia, wanakubali kwenye huo mtego. Betting itakuletea shida. Kimbia. Lakini kwa sababu hutaki kukimbia, unataka utajiri wa haraka. Utawatajirisha wanaotafuta utajiri. Kitu cha nne, ukosefu wa elimu ya fedha. Hii elimu ndiyo inayoongoza dunia. Elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Fedha. Elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Narudia mara ngapi? Nimerudia mara kama ngapi bana? Narudia elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Hii elimu haifundishwi kwenye mitaala ya shule. Hautapata elimu ya fedha shuleni, hautapata. Una bahati unaipata kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Unaipata hii elimu ya fedha, haipo kwenye mitaala. Sijui kwa nini, lakini educational stakeholders wanaweza kutuambia, wanaweza kusema. Wengi wanafanya manunuzi ya ovyo. Unapata mtu anafanya manunuzi ya ovyo, mtu ananunua simu ya 400,000, mwezi ujao anauza laki na hamsini. Unapata mtu ananunua simu ya 30,000, anauza shilingi 5,000. Unapata mtu amenunua simu ya 100,000, anauza shilingi 20,000 akiwa amelemewa. Unapata mtu anauza hadi mattress kwa nyumba. Na hiyo pesa anapeleka kwa pombe, anapeleka kwa wanawake. Yani matumizi yake ukiangalia anapeleka kwa betting. Yani vinazungukia tu hapo. Jifunze fedha zinazofanya kazi. Jifunze. Unapata mtu anauza kipande cha ardhi, anaenda kununua bodaboda. Sasa unajiuliza, watu walio kwenye bodaboda wanapambana usiku mchana wanunue kipande cha ardhi. Wewe unauza kipande cha ardhi unaenda kununua bodaboda. I say. Sasa usipokaa na mwanao mapema ukamweleza vitu kama hivi anavyokuwa katika umri mdogo kama huu, kumweleza bwana, hiki ndicho kinachoua ndoto ya watu wengi sana duniani mwanangu. Ya? Pasipo kuogopa. Mzazi ambaye anajielewa hataogopa mtoto. Mwana atakuuliza kipi hicho baba? Mbona sikuelewi? Itabidi umshauri. Unapoenda shule soma kwa bidii. Hivi ndio vitu ambavyo vinaua ndoto ya watu wengi. Mtoto ambaye anajielewa atashika makini. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.